Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Nimerudi tena, nakukaribisha tena. Kile ambacho Mungu alituonyesha juu ya Mama Rama. Wakati mwingine kama nilivyosema kwa shangazi, sihitaji kuleta hapa wala kuzungumza hapa, lakini vimelazimishwa iletwe mahali hapa na wengine wajifunze, kwa sababu ni kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya kuokoa watu wa Mungu wanaendelea kuwepo na kufuatilia, kwa ajili ya milele. Amen. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo si la jambo la kibinafsi la mtu mmoja, ni la wote na linawakuta watu wote. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa tulifikishe. Sawa, tulifikishe. Labda kama ni mambo ya siri ya binafsi ambayo si na Mungu, lakini sijui kama hayo hata hayo hayawezi kuzungumzika, kwa sababu kama waliokuwa wachawi wakaokoka na wakasema, wewe ambao hujawa mchawi na Mungu amekutembelea, kwa nini asisemwe? Si mabaya, bali yanajenga na kuokoa wengine. Amen. Ilikuwa hivi, tulikuwa tumefika kwa Mama Rama, sawa. Wakati tumefika kwa Mama Rama, tulikuwa watumishi kama wawili. Tumefika kwa Mama Rama pale, hatukufika mpaka kwake, tulienda pembeni dukani, tukawa tumekaa tukimsubiri mchungaji, sawa, aje twende naye. Na mchungaji alikuwa akiongea na simu, yuko barabarani, yuko katikati ya barabara, sisi tuko ng'ambo ya huku, yeye yupo katikati ya barabara, afu nyumba Mama Rama iko mbele. Tunamsubiri ameweza kuongea na simu ili twende naye. Hapo ameweza kuongea na simu, bwana mchungaji, tuna shida, tunahitaji utusaidie. Na bwana, niko busy sana, niko busy, niko busy. Huku anaondoka mbio. Hiyo ni busy busy ya mke wake, kwa sababu alichokuwa anaongea yote tulikuwa tunasikia hapo. Tukafika mpaka hapo. Sasa wakati ninaenda ndio nikaona hizo mbao mbili, mbao sio ubao wala kibao, mbao, unajua mbao, urefu wa mbao. Sasa zilikuwa mbili, sawa, mbao mbili zinatembea hizo mbao tena kwa spidi kweli kweli. Ndio maana nikasema Mungu nisaidie, sawa. Na nilipofika pale nikaulizia mtoto wa pili, mtoto wa pili. Kwa na watoto pale wakaniamkia, nikauliza fulani yuko wapi? Akasema nipo. Akasema nipo. Sasa anaposema nipo, kila ningemtafuta simuone. Nasikia tu sauti. Alafu kuna sahani. Kuna sahani kubwa tu, anaitika. Nikaa mtu anaitikia kwenye sahani wapi? Hamna. Nikatoa ile sahani, nasikia tena sauti. Nikaanza kufagia mchanga sasa kupata sauti. Namuita, anaitika. Alafu akaniita, akanitajia majina yangu yote. Akaniambia wewe si ni fulani? Ni fulani? Nikamwambia ndio. Ndio mimi hapa, niko hapa. Nikamwangalia. Yaani mtu yuko chini ya mchanga. Yaani amemezwa na mchanga. Yaani amekuwa kama mchanga. Basi nikamwacha. Nilivyomuona kwenye hiyo hali nikasema hii siwezi. Hii ngoma nzito. Nikasema haya, subiri niende ndani. Tukaingia ndani, mama Rama yuko anapiga story, anafurahi na nini, haelewi chochote. Kwa hiyo sasa mambo haya mbao hizi tumeziona ziko mbili, na hapa tumeona kuna mtoto kesha mezwa na mchanga. Umeona mtoto wa pili kesha mezwa na mchanga. Umeelewa? Na hizi mbao ziko mbili. Kwamba hizi mbao zina maana nne, lakini jambo kila kitu kimoja huwa kina maana saba, sawa? Zingine Mungu anatuficha. Sasa naweza kukutajia 4 au hata 6, sawa, juu ya maana ya hizi mbao. Amen. Hizi mbao tunazoziona, cha kwanza, hizi mbao cha kwanza, sawa, ni sheria ya Mungu, sawa. Sheria nani? Sheria ya Mungu inaingia ndani kwa Mama Rama. Amri za Mungu, amri 10 za Mungu zinaingia ndani kwako. Agano la Mungu, agano la kale na agano jipya, sheria ya Mungu inaingia kwako, imeshafika kwako, imepiga hodi ndani mwako, ipokee. Anasema naja malangoni kwako napiga hodi, tazama nasimama malangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti cha enzi, katika kiti cha enzi kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi. Yeye unasikia na asikie maneno haya Roho yaambia makanisa. Amen. Wewe ni kanisa la Mungu na Mungu anakaa ndani yako. Wewe ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yako. Sema makanisa unadhani ni kanisa la Sadria au la Efeso, kumbe ni wewe mwenyewe ambaye ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yako. Amen. Kuna watu wawili wanahitajika kuokolewa, kuona ufalme wa Mungu, kuiona mbingu. Mama Rama na mtoto, mama na mtoto, watu wawili. Ndio maana hizi mbao ziko mbili. Agano la Kale na Agano Jipya, ndio maana mbao ziko mbili. Amri 10 za Mungu, ndio maana mbao ziko mbili. Sawa. Kwa hiyo kingine, maana ya mbao hizi wewe tayari umeshakifahamu. Sawa, ziko mbili. Amen. Kingine juu ya mbao hizi ni kwamba hauna nyumba mbinguni. Kwa hiyo kwa kupata sheria za Mungu, kwa kupata agano la Mungu, kwa kuokoka na kutubu na kumpokea Yesu, hizi mbao ndo zinafanyika kama vifaa vya kujengea katika nyumba yako ya mbinguni. Imesimama kama vifaa ili nyumba yako iendelee, yani ili nyumba yako ya mbinguni iendelee, sawa, ijengwe na ukute kuna nyumba unayo, una nyumba mbinguni. Kwa hizi mbao ndo zinasimama kama vifaa vya kujengea. Hauwezi ukapiga linta nyumba bila kuweka mbao, sawa. Hauwezi ukapiga linta nyumba bila kuweka mbao, sawa. Kwa hizi mbao zinasimama hapo. Utakapopokea sheria ya Mungu, utakapompokea Yesu, kubadilisha maisha yako, maanake sasa unamalizia sasa nyumba yako ambayo haijaisha, unaimalizia na kwenda kuingia ndani yake. Amen. Amina. Kwa utaimalizia na kwenda kukaa kuishi humo. Amen. Kwa hiyo nyumba yako ya mbinguni haiwezi kaisha, haiwezi kumalizika bila kumpokea Yesu, bila kufuata sheria ya Mungu, bila neno la Mungu, Biblia, Agano Jipya na Agano la Kale. Yesu asema mimi ndimi njia pekee na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa mimi, kupitia kwa Yesu. Amen. Maana nyingine hiyo sitaizungumza, kila mtu anaijua. Unapoambiwa wakati umeisha, Kwa wakati gani, kwa muda gani, mimi sijui. Amen. Amina. Hiyo ndio maana ya mwisho ambayo naweza nikakupa. Amen. Juu ya mambo haya. Kwa hiyo utakapofuata sheria ya Mungu, ukafuata neno la Mungu, maana neno la Mungu ni agano jipya na agano la kale, yote ni ya Mungu. Kwa hiyo utakuwa umefanikisha kuweza kujenga nyumba yako mbinguni, kuimaliza na kuweza kuona ufalme wa Mungu. Sawa. Anasema unyakuo unapocheleweshwa kifo kinakuja kama mwizi. Amen. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Amina.